It's time I tell you a story.
Nikuulize sababu wewe una masuala ya imani, unajua vitu vingi kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo ni bahati nzuri leo ndo umekuwa na nafasi kwa tu share hapa, watu wanakutazama sasa hivi, unajua na vitu vingi ambavyo unaweza kuwashauri.
Ndio.
Sasa swali lenyewe nilikuwa nasema kwamba kutokana na dunia ambayo tunaishi, siamini kama kuna dunia nyingine kutokana na hii dunia tunayoishi. Je, wewe unaamini kama kuna dunia nyingine ukiachana na hii tunayoishi?
Kwa hiyo wewe ndio uamini kama kuna dunia nyingine tofauti na tunaoishi.
Sasa wewe kuna dunia nyingine ambayo kuna watu wanaishi kutokana na hii ambayo tunaishi sasa hivi?
Eti acha sijui nikusaidie swali lako vizuri. Kwa hiyo unaniuliza swali kama kuna dunia nyingine tofauti na hii ambayo tunayoishi.
Swali ndo nasema hivyo.
Okay. Okay, kwa mujibu wa Biblia naweza nikasema dunia ipo. Maana Biblia ni kitu unachotakiwa ukisome huku ukiwa makini sana. Inabidi uwe unauelewa, muombe Mungu uelewa kuelewa Biblia. Kwa sababu mimi nilizaliwa naambiwa kitabu takatifu. Natakiwa tukiheshimu hivyo hivyo. Kwa uelewa wa Biblia, kiukweli hiyo dunia nyingine ipo. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye Biblia Mwanzo 1 mstari kama wa 26 kama sijidanganyi, 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Nikuulize swali, Mungu anakula?
Hapana, Mungu hali.
Mungu anaonekana?
Mungu haonekaniki.
Mungu anafanya kazi? Mungu hafanyi kazi. So kitu ambacho Mungu alichokiumba kwa mfano wake ni nafsi, ambayo ndio mtu. Sasa na kwa sababu Mungu alikuwa ameumba nafsi ambayo ni mtu, kwa hiyo kuna dunia ya nafsi. Na inavyosemekana hapo, ukisoma vizuri, inasemekana hao watu waliumbwa kwa sababu ya kwenda kutawala nini? Kutawala ndege wa angani, kutawala samaki wa baharini na kila kitambaacho juu ya ardhi, sivyo? Pesa, madini yale nini, kila kitu inabidi nini ukitawale wewe, kwa sababu kuna dunia ambayo watu wanaishi, sivyo? Si unanielewa vizuri?
Kwa hiyo kuna dunia nyingine ambayo watu wanaishi.
Nisikize vizuri. Ndio dunia ya watu. Hii dunia tunaoishi sisi ni dunia ya binadamu, sio dunia ya watu. Dunia ya watu ni dunia ambayo iko kiroho, ambayo Mungu aliumba watu kwa mfano wake. Watu ambao hawafanyi kazi, hawalali, nafsi hazilali. Ndio maana sometimes nikikuuliza swali hapo, hakuna kipindi fulani hivi unaweza ukakaa, umekaa tu, baada hapo unakuja unafanya kitu, unahisi kama hiki kitu labda kuna siku nisha kukifanya kitu kama hiki. Si unanielewa? Haujawahi kutokea hivyo? Yaani unafanya kitu kama nisha kukifanya, lakini ukumbuke nisha kukifanya lini?
Hiyo ishakutokea.
Isha kutokea mara kibao, sivyo?
Yaani
Sasa hiyo ni nini? Hiyo fishing hiyo ni nini? Hiyo ni pale na wewe ukilala, nafsi hailali. Wewe ukilala tu, yaani ule ukianza kukoroma, ukipoteza ufahamu umelala, nafsi inatoka. Ndio maana ya ndoto. Ndio unashauriwa inabidi wewe, yani inabidi uote. Inabidi uote kwa sababu nafsi yako ijue inapoenda ni wapi. Yaani uwe na contact ukiwa unaota, yani kuna contact ya wewe, ya wewe na nafsi yako. Nafsi huwa hailali. Unapolala wewe nafsi inachomoka. Inaenda inatembea.
Kwa hiyo samahani wewe. Kwa hiyo mtu kama wote tunakuwa kuna shida kidogo. Kama mtu unalala usingizi lakini unaamka asubuhi hauoti. Kwa maana kuna wewe unakuwa una shida.
Kuna shida tena kubwa sana. Kwa sababu kawaida nani ya binadamu tunaishi ndoto. Maisha ya binadamu tunaishi ndoto. Haya maisha tunayoishi haya tunaishi ni ndoto. Ndio maana na ndoto ni nini? Ndoto ni maisha yako ambayo unayoishi sasa hivi, yaliyopita na yanayokuja, ndio ndoto. Ndoto, yani ile kitu ndoto ni maisha yako unayoishi sasa hivi, yanayokuja na yaliyopita. Kwa sababu kwenye ndoto kuna communication ya ndoto, yani ndoto ukiwa unaota ndio kuna communication ya nini ya mtu na Mungu. Kwa hiyo wanakaoteshwa, labda kuna ajali itatokea, meli itazama, au manabii kaoteshwa. Hii ni connection ya Mungu na nani? Na binadamu. Ambayo nikisema binadamu yani inamaanisha nyama, akili na nafsi. Ambayo Adamu hakuumbwa, Adamu alitengenezwa. Ambayo ninyi mnasema Adamu hakuumbwa. Maana ulinikatiza kidogo pale nilipokuwa nakuelekeza.
Kwa hiyo Adamu anatokea wapi? Adamu anatokea wapi?
Adamu aliumbwa kwa mission moja. Kwa sababu ukisoma hapa ni kwa sababu Mungu alikuwa bado hajanyeshea dunia Mvua.
Haujanijibu swali langu. Adamu alitokea wapi?
Nisikilize, ndio nisikilize sasa.
Mm.
Nisikilize sasa. Nataka nikuelekeze chimbuko la Adamu. Kwa sababu Mungu alikuwa hajanyeshea dunia mvua, na kulikuwa na mtu, kulikuwa hamna mtu wa kupalilia mche wa kondeni.
Mm.
Sio mimi ndio nasema, Biblia ndio inasema. Kulikuwa hakuna kupalilia mche wa kondeni kwa sababu nafsi haiwezi kafanya kazi.
Mm.
Nafsi haiwezi kafanya kazi. Nafsi haiwezi ikala. Nafsi inachokijua ni kujizaa tu. Inajiongezea, yani inajizaa, yani inaenda zinazaana. Ndio kazi iliyopewa na Mungu na kutawala vitu. Ndio maana unaona kuna pesa za madini nini, hizo ni nafsi. Ndio nafsi ndio zinamiliki hizo hela. Madini yale nini, nafsi ndio zinamiliki. Kwa sababu nafsi ndio, yani dunia ya nafsi ndio kuna hela. Dunia ya nafsi ndio Mungu, yani Mungu aliumba dunia ya nafsi. Hii dunia hii iliumbwa kwa sababu ya binadamu ambaye ni Adamu, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu wa kupalilia mche wa kondeni. Na Adamu aliumbwa kwa mission moja tu, kupalilia mche wa kondeni. Akaomba Mungu, sina msaidizi, akalazwa nini? Kwa sababu Adamu alitengenezwa, hakuumbwa. Utofauti. Mtu wa kwanza aliumbwa, maana Mungu aliumba kwa neno. Mungu kila kitu alikuwa anakiumba kwa neno. Tufanye mtu kwa mfano wetu. Wakamtengeneza mtu kwa mfano wa Mungu. Yaani ilikuwa ni neno. Lakini Adamu alitengenezwa kwa mavumbi, alitengenezwa, hakuumbwa. Mavumbi ndio akapulizwa pumzi. Kwa hiyo yeye akatengenezwa na mwili huu sasa, kapumzia ile pumzi ile nafsi ikatolewa sasa iame kwenye hii dunia, lakini ilikuwa na condition moja. Isijue nini? Haiwezi kuzaa huku. Adamu akaomba, mimi sinakosa. Mungu akamwona mbona akakaa kinyonge wakati huku dunia ambayo tunaishi huku sisi watu, mtu akiwa na mke wake wana enjoy. Kwacha nimtengenezee msaidizi. Akamlaza nini? Usingizi. Katoa ubavu. Biblia hiyo, katoa ubavu akamleta nani? Eva. Huyo Eva akawa Eva. Nadhani Adamu alifurahi sana kumuona Eva. Lakini bado kulikuwa na sharti, hawatakiwi kuzaa. Sio, unanielewa vizuri?
Nakupata?
Hawatakiwi kuzaa. Cha ajabu, shetani alikuwepo. Akaja kupitia nini? Kupitia nyoka sasa. Akamuongopea nani? Eva. Bwana hilo sharti mlilopewa, yani Mungu kaongopea kwa hapa hilo sharti. Hebu sikia, hilo sharti ni hivyo, yani ukila ili tunda hili utajisikia raha sana. Nadhani kabla ya hapo Mungu alikuwa anakuja kuchukua ripoti, alikuwa kuja anamuita Adamu, anakuja anachukua ripoti. Kama Mungu alikuwa anakuja kuchukua, kwa hiyo kuna dunia nyingine tofauti na hii ambayo tunayoishi, kwa sababu alikuwa anatoka kwenye dunia nyingine kuja kuchukua ripoti kwenye dunia hii ya mwili sasa, kuchukua ripoti kama Biblia ndio inavyosema.
Mm.
Lakini kipindi nyoka ameshamuelekeza nani? Eva kula tunda. Mungu alikuja, nisiendi haraka kwanza pale kwenye tunda pale. Tunda. Nyoka alimuongopea, ambaye ni shetani, tuseme ni shetani, alimuongopea nani? Eva kula tunda. Ambao tunda ni la kujua mema na mabaya.
Mm.
Hiyo ndio Biblia ndio inavyosema. Lakini hilo tunda tunajua ni uzinzi tu, ni usherati, kwa sababu huko alikuwa haruhusiwi kuzaa. Na Eva alivyokula, alivyoonja, akaona kweli ni tamu hili. Lakini alikuwa shapata ujauzito. Akamforce mwanaume wake, njoo uonje na wewe. Mwanaume alivyoonja akasema, ah, kweli kweli ni tamu kabisa. Lakini sasa kwa sababu alishaonja, Mungu akaja, Adamu, Adamu, akasema nipo huku baba. Nini mbona unajificha? Niko uchi. Siku zote alikuwa anajua kama yuko uchi. Ulijuaje kama uko uchi? Ndio swali la Mungu.
Mm. Baada ya kula tunda.
Huyu mwanamke uliyeniletea, si unanielewa vizuri?
Mm.
Huyu mwanamke uliyeniletea kwa kashavunja nini? Shetani hata angelala naye bila kupata mimba, kusingekuwa na tatizo. Lakini kwa sababu alipata mimba, na ndio maana mtoto wa kwanza alitoka ni Kaini, anaitwa Kaini, ambaye alimchukiza Mungu, ni mtoto wa haramu. Mtoto wa pili alikuwa mtoto wa Adamu ambaye ni Abeli. Lakini mtoto wa haramu akamuua mtoto ambaye ni halali, akakimbia.
Kimbia.
Ndio maana Yesu alivyokuja hapa chini ya jua, kuna msemo aliwahi kuongea, sijui alimwambia ni Petro, sijui ni nani, alimwambia eti enyi kizazi cha nyoka. Nikuulize swali. Wewe unaitwa nani? Si unaitwa Reni, sijui bin Saidi, sijui.
Mm. Hata
Sivyo? Kwa sababu wewe ni kizazi cha Suleiman bin Suleiman, sivyo?
sio.
Kwa hiyo ni kizazi cha Suleiman. Kwa hiyo nikikwambia wewe kizazi cha Suleiman, sivyo? Kwa sababu kuna watu ambao ni kizazi cha nyoka. Yesu alimwambia enyi kizazi cha nyoka. Kwa hiyo kuna kizazi cha nyoka ambaye ni yule Kaini, ambaye Eva alizaa na nyoka, kizazi cha nyoka yule Kaini yule. Na yule alitengenezwa kwa sababu gani? Huyu Eva na nani na Adamu akibaki watazaa wengine watoto ambao watakuwa ni watakatifu. Lakini kwa sababu inatakiwa kuwe na watu wabaya, ndio kizazi cha yule kupatikana. Kwa hiyo kuna dunia nyingine tofauti, kuna utajiri kwenye dunia hiyo iliyobarikiwa na Mungu ambao huwezi kuipata, huwezi kupata huo utajiri kirahisi rahisi pasipo kuhangaikia.
Lakini watu wanaita eti sijui ndio utajiri, sijui wa njia, sijui wanaita sijui dunia ya pili, sijui dunia ya kuzimu, sijui nini. Sio kuzimu. No, no. Kule ndo kuna utajiri. Kule ndo Mungu alibariki. Nendeni mkatawale. Sijui mali, kila kitu mkatawale. Ile zile nafsi ndo ziliumbwa kutawala. Kwa hiyo unatakiwa uziombe zile nafsi. Wanaomba mizimu, inawapa nini? Inawapa pesa. Wengine wanaenda kupata magonjwa, wanaomba majini, anawapa pesa. Wengine wanaomba, wanaenda wanafanya tambiko, wanawapa pesa. Kwa mfano, kuna kijiji kipo huko Ganbush, Shinyanga huko. Hicho kijiji kipo vipi? Mchana huwezi ukakiona. Hicho kijiji ni usiku tu. Juzi mchana kinakuwepo wapi? Kwa hiyo kuna dunia tofauti na ile ambayo ipo hapa hapa. Hii dunia tunaoishi sisi ni kopi. Hii dunia tunaoishi sisi ni kopi ya dunia ya nini? Ya nafsi. Ndio dunia kunaishi majini, kuna nini, kuna sijui mnaita nini. Yaani kila kitu unachokiona wewe, na ndio dunia iliyobarikiwa na Mungu. Hii tunaoishi hapa ililaaniwa kutoka shetani alivyozaa na nani na nini na Eva yule Kaini, ikalaaniwa. Ndio dunia ya kufa. Ndio maana nakwambia unakufa utakufa. Dunia ya kufa ni hii dunia ya huku, sio dunia hiyo nani ya nafsi. Kama unaamini kwenye dunia hiyo, hiyo dunia ambayo iliyobarikiwa na Mungu, dunia ya nafsi, wanakuona mshirikina. Wengi wanaofanikiwa ni majasiri, ambao wajasiri kabisa, ambaye anaweza kaongea na nafsi ya dunia nyingine, ndio wanaofanikiwa. Na inategemea ni nafsi ya aina gani unayoiomba, inaweza kukufanikisha na ukafanikiwa vizuri sana. Kwa ujasiri unakufanya wewe upambane na ufike kwenye malengo yako. Lakini uoga unakufanya wewe ujione mzuri, yani uone dhaifu, uonekane dhaifu kwa sababu ya uoga. Kwa hiyo Mungu, ndio maana Mungu hapendi watu waoga. Mungu hapendi watu waoga. Mungu anapenda watu ambao wako tayari kwa kupambana. Unanielewa vizuri? Maana nadhani nikupe hata mfano. Kuna kipindi mtu anaweza kujikwaa.
Ndio.
Kabla hajaona hata damu, hajaona, hawezi kusikia maumivu, yani anaona kawaida, ana ule uoga. Unaona kipindi nani kwenye michuano hapa sijui ya World Cup.
Mm.
Uliona FIFA World Cup. Uliona kuna mchezaji sijui Bayern alivunjika mguu. So unaona? Kipindi alikuwa hajajua kama akavunjika mguu, hakuwa na maumivu, yani hakuwa na wasiwasi. Lakini alipokuja kuinua tu macho kuona mguu wangu umevunjika, kaingiwa na ule uoga. Akafika anazalala na kufa, na kuanza kulia anakufa. Kwa uoga ndio adui mkubwa sana wa nafsi, ambaye inafanya nafsi kutoka hapa kwenye dunia hii kwenda kule kwenye dunia yao. Kuna kupata pesa, yani kwa sababu dunia ile ndio dunia inayokuwa na baraka. Ndio maana watu wengi wanakuambia eti dunia eti ukiwa tu mtu ambaye unaamini dunia ile watakuona kumshirikina. Kwa sababu gani? Mwili umeingizwa uoga. Mungu aliingiza uoga kwa Adamu kipindi cha kwanza, aliingiza uoga Adamu, usile tunda, akamwekea masharti. Unasikia? Ndio maana mtu unapokuwa na uoga unakuwa unakosa hata maamuzi ya kufanya. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukijua kuziomba hizo nafsi zinaweza zikakusaidia, zikakupa utajiri mkubwa.
Mm.
Unasikia? Ipo siku, maana kuna watu wengine wanaweka tu misukule hiyo kwa manufaa yao wao. Utanisoma. Wengine wanaomba majini na yanawapa hela ila kwa masharti. Ipo siku nitakuja kuongelea kuhusu masuala hayo, alafu nitaongea story kubwa ya nini ya zawadi ya Afrika ya Mungu wa maji anaitwa Mami Wata. Ipo siku nitakuja kuyaongelea hayo siku nyingine, kwa sababu nimeweza kuhusu kama kuna dunia nyingine tofauti na ambayo tunayoishi. Tuishie hapo. Ipo siku nitakuja na nitaongelea kuhusu swala hizo za nini za hao watu wanaoishi kwenye dunia tofauti ambao wanaweza kukupa kwenye dunia iliyobarikiwa, dunia tofauti iliyobarikiwa ambayo ina dhahabu, ina utajiri na kila kitu, ambao watu hawaumwi, hawafi. Wanaweza kukusaidia vipi? Ipo siku nitakuja nitaelekeza. Kwa hiyo ni hayo tu.